Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo vifaa vyote vinavyohitajika. Utahitaji screwdriver, disco jipya la SD au HD na vifaa vya kujikinga. Kumbuka, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa disco yako ya zamani ili kujua kama kweli inahitaji kubadilishwa. Unapofanya uchunguzi, unaweza kugundua kama tatizo linaweza kutatuliwa bila kuhitaji kubadilisha disco. Sasa hebu tuanze na mchakato wa kubadilisha disco. Zima kompyuta. Hakikisha kompyuta yako imezimwa kabisa na unayo nguvu ya kutosha ili usiingie kwenye matatizo. Ondoa betri. Ikiwa kompyuta yako ina betri inayoweza kuondolewa, hakikisha umeondoa kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha. Fungua kifuniko cha nyuma. Tumia screwdriver yako kufungua screws za kifuniko cha nyuma. Hakikisha unaziweka vizuri ili usizipoteze. Patikana kwa disko la zamani. Baada ya kufungua kifuniko, utaona disko lako la zamani. Kila disko linaweza kuwa na screws zinazoshikilia. Ondoa screws hizo kwa uangalifu. Ondoa disko la zamani. Mara baada ya screws kuondolewa, pull gently disko la zamani kutoka kwenye slot yake. Hakikisha unafanya hivyo kwa uangalifu ili usiharibu sehemu nyingine za kompyuta. Kuweka disko jipya. Chukua disko jipya na uweke kwenye slot ile ile. Hakikisha inaingia vizuri na inaelekea sawa. Rejea screws, kisha weka screws zilizokuwa zinashikilia disko la zamani ili kushikilia disko jipya. Funga kifuniko cha nyuma. Baada ya disko jipya kuwekwa na kushikiliwa vizuri, funga kifuniko cha nyuma na kuweka screws zote. Rejea betri. Ikiwa umekuwa na betri inayoweza kuondolewa, weka tena betri hiyo. Zindua kompyuta. Sasa zindua kompyuta yako. Angalia ikiwa inakubali disko jipya na ikiwa unahitaji kuanzisha mfumo wa uendeshaji. Kumbuka, kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni muhimu kujua bei ya disko jipya. Disko la S linaweza kuwa na gharama ya kati ya shilingi 15,000 hadi 50,000 kulingana na uwezo wake. Disko la HD linaweza kuwa na gharama ya chini kidogo. Pia, unaweza kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani kwa mtaalamu wa IT ili kukusaidia katika mchakato huu. Kwa hivyo, hiyo ni hatua za msingi za kubadilisha disko la Jenaba Bamba ProBook 650 gramu 8. Hakikisha unafuata hatua kwa uangalifu ili kuepuka matatizo yoyote. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.